Sikiliza nikuletea habari za mtu mmoja Samsoni, yule mnadhiri wa Mungu. Biblia inaniambia kwa habari ya Samsoni, inasema Samsoni alikuwa amepokea nadhiri ya Mungu na Roho Mtakatifu aliishi ndani yake. Kwa sababu ya nadhiri hiyo, wakatafuta kumwangamiza, hawakuweza, wakamfunga anakata kamba, wakimfunga anakata minyororo, wakipiga misumari anang'oa, wakija na upanga anawapiga, wakija kama jeshi anawavunja. Wakatafuta kwanza, nini asili ya nguvu za mtu huyu? Kuna nini kilicho ndani yake? Nini kinafanya anashinda vita? Nini kinafanya na kuweza? Nini kinafanya na kuangamiza? Wakatafuta ile asili ya nguvu iliyokuwa ndani yake, na hiyo ndio asili ambayo shetani anaitumia hata leo. Kwa namna unavyoomba, kwa namna unaambatana na Mungu, kwa namna unavyofunga, hawawezi kukuroga, hawawezi kukuua, hawawezi kukuangamiza. Wanatafuta siri ya nguvu iliyo ndani ya maisha yako. Wakikamata siri hiyo, wale wanaweza kukumaliza, kwa maana hapo ndipo utakuwa dhaifu. Kama unampenda Bwana sema amen. Haleluya, haleluya. Wanamuuliza, tukufanyie nini ili uweze kuwa dhaifu kama wanadamu wengine? Kumbe kuna jambo kama hujalifanya uweze kuwa dhaifu, kama hujafanya dhambi uweze kuwa dhaifu, kama hujavunja kanuni za Mungu uweze kuwa dhaifu. Wanakujaribu sana, lakini rohoni wanaona kuna nguvu ya ajabu ndani yako. Wanakupima sana, zile ndoto ni vipimo vyao, zile ndoto ni uharibifu. Wanakuja kujaribu, wanaona unashinda. Kila wakija wanapiga, kila wakija wanavunja, kila wakija wanaharibu, kila wakitega wanapangua. Wanajiuliza ana nguvu ya aina gani? Nasema iko siri ya agano iliyo ndani yako, iko siri ya agano. Na mimi nataka nikwambie leo, Yesu alituambia siri ili kuitunza nguvu hiyo. Kesho ukiomba, kesho ukiomba, funga ukiomba, fanya maombi, ishi maisha matakatifu, mpendeze Mungu katika jina la Yesu. Kama unampenda Bwana sema amen. Rabashakatapa redekeshatapaka yadabakapa. Wachawi huwa wanapenda kuchomoa asili ya nguvu. Wakishaona kuna mtu wa Mungu, yaani unakuta unabarikiwa mambo yako yanaenda kwa sababu Mungu ameweka kitu ndani yako. Kile kitu ndio jeuri yako. Wenyewe hawana hicho kitu, ndio maana wanameza mailizi. Hawana hicho kitu, ndio maana wanakunywa madawa. Hawana hicho kitu, ndio maana wanachanja chale. Ndio maana Yesu anasema imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na ampataye Kristo amepata vyote, amekuwa na vyote ndani ya vyote. Mtu akiwa na Kristo hahitaji kutumia ilizi, hahitaji kutumia uganga, hahitaji kutumia uchawi.